Bwana, leo ni Aprili 9. Kuna mchezo mkali kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly. Mchezo ambao ni mgumu, umezua taswira nyingi sana kwa wanasoka. Ukija kuangalia aina ya kundi ambalo wapo, ni kundi A. Simba yeye ana pointi 13, lakini Al Ahly pointi 8 ameshafuzu. AS Vita pointi 4, Al Merrikh pointi 2. Lakini kikubwa ambacho kinaonekana leo ni heshima. Kutafuta heshima katika mji wa Cairo.
Ndio.
Lakini jana pia tumeona Wekundu wa Msimbazi Simba wamepokelewa na Waarabu wa timu tofauti, tumeona wakina Emmanuel Arnold Okwi wameenda katika kambi, lakini pia hii yote ni hamasa. Mimi mwanangu nimekutafuta wewe kapteni, najua ni shabiki mkubwa wa Simba, tushaongea mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Vipi tathmini ya game ya leo? Mechi ya kwanza mliweza kushinda goli 1-0 katika uwanja wa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Mtatoka Cairo?
Yaani heshima tunaitaka kwa sababu tunamaliza kundi hatujafungwa hata mechi moja. Yaani sisi heshima yetu tunaitaka, tunaongoza kundi na tusifungwe hata mechi moja. Kwa hiyo nafikiri afu sisi tunaingia leo, tunaingia kujiamini. Piga pasi nyingi. Ndio maana leo tutakula biriani mchana huu. Unajua usiku naenda kuangalia vitu vya biriani. Kwa hiyo mimi naenda kuenjoy tu kwa sababu basi 5,000 4,000 goli 2 sio mbaya. Kwa hiyo hata Al Ahly sasa hivi wanajua kabisa kama tunaenda kupambana na watu. Zamani kwa wanajua tunawapiga 5 au 7, lakini sasa hivi wanajua kabisa kwamba bwana, tukikaa uchi wanatufunua. Kwa point kubwa ni kwamba mimi naamini Simba sasa hivi sio Simba ile ambayo ikienda tu ikipanda ndege tu tano hizo, wazee watano, wazee watano, lakini sasa hivi sisikie tena wazee watano, unasikia tu wana vikao tu wanataka kuandamana ili TFF waone.
Wale sawa.
Mimi nilicheka.
Hiyo kina nani?
Au unaona? Mashabiki wanataka kuandamana hapo, sio Ilala kutane wapi waandamane mpaka TFF.
Ukitoa ya nani? Ukitoa ya ubadili au?
Sio kutoa dalili watu watakuwa waandamane hapa wanahujumiwa na TFF. Sasa wewe unaona sasa kama distance ishakuwa kubwa, yani mpinzani kishakuwa tena hana jambo. Bado kushindana kwa ndio maisha haya ndio.
Okay, tutarudi hapo mwanangu, sio? Ukija kuangalia mchezo wa leo, tunaangalia Simba ambayo msimu uliopita wa Champions waliweza kufunga goli 5. Lakini tumeona sasa hivi wameweza kuimarika mpaka sasa hivi wameruhusu goli 1 tu katika mchezo dhidi ya AS Vita. Mchezo wa kwanza katika mechi 5.
Katika mechi ngapi hizo?
Mchezo wa kwanza waliweza kuibuka na goli 1-0 Kongo. Mchezo wa pili Al Ahly akafa goli 1. Mchezo wa tatu sare, akarudi nyumbani akashinda goli 4 na El Merreikh.
Sare. 4.
Akamaliza kazi na nani na AS Vita akafa 4, au sio?
Na AS Vita.
Wanaenda pale Cairo. Kikubwa ambacho nachokiona kwa Simba, kama leo Al Ahly akifungwa itakuwa ni story nyingine, kwa sababu jana nimeona kuna moja picha ilikuwa na trend, rais wa Al Ahly amemuita Mosimane, amekana kikao, inaonekana kuna kikao kizito, na moja ya press ambayo ameongea amesema kwamba Simba ni wazuri wakiwa kwa Mkapa, lakini wakiwa ugenini sio wazuri. Unaungana naye?
Huyo ameongea kwa sababu ameona recording ya iliyopita. Kama tulikuwa tunapoteza mechi za nje, lakini ndani tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo yeye amechukua ile slogan kwamba sisi nje tunafungwa, afu ndani ya slogan kama ya wapinzani wetu, watani wetu. Lakini namkumbusha tu kwamba AS Vita nimemfungwa kwao, ambao mwaka msimu miwili iliyopita nilifungwa 5 na AS Vita. Nakuja tena huku Al Ahly kafungwa hapa tena. Sijapoteza mechi hii moja ugenini. Kwa hiyo akumbuke tu kwamba tangu nianze mechi sijapoteza mechi hata moja ugenini, na nakutana naye yeye leo mawili, avunje rekodi yeye au avunje rekodi yetu au mimi nivunje rekodi yao.
Utofauti wa Simba wa msimu uliopita na sasa hivi, ukiwa kama mpenzi wa Simba, unahisi ni utofauti uko wapi?
Ya, tofauti kubwa sio kwenye wachezaji, ni the way wanavyocheza uwanjani, kwa sababu msimu uliopita wachezaji wote walikuwa bora, msimu huu tumeongeza wachezaji wengine bora. Kwa ni mfumo tu wa tuchezeje uwanjani, ambao mfumo wategemea kocha ni wa design gani. Kwa sababu this time tumepata kocha sahihi Ambaye anajua wachezaji wake anawatumiaje uwanjani. Hiko ndio kitu ambacho sasa tumefanikiwa Simba kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi nataka nijue, yani nyie leo mnajiamini nini kwamba mtatoka pale Cairo? Unajua miamba ile ina hasira, afu kama ukifungwa leo hali inakuwa tete, au mapokezi nini kule jinsi alivyo timu ilivyoandaliwa, kwa sababu mpaka sasa hivi CEO Babla alisema kwamba Simba imeteketezwa karibia bilioni 1, yani kwa sababu ya posho tu bwana, mkikutana na Elmeriki, mkikutana na nani, mzigo hapa, mzigo nao utakuwa umechangia.
Hata kipindi hata mwaka msimu uliopita, misimu miwili iliyopita, tulikuwa watu wanaidiwa hela na tunafungwa. Kwa hiyo sio, yani sio kibunda vipo. Kibunda ni kama hamasa tu. Lakini kama timu mbovu watu wa bilioni hapa. Sisi hapa sijui umeelewa. Kwa hiyo point kubwa, kuna wapinzani kwa wanaidiwa hela tena nyingi na hawazipati. Kwa hiyo muhimu sio kuahidiwa hela, muhimu ni una timu ya kushindana. This time sisi tuna timu ya kushindana na mtu yoyote. Mimi nakwambia, mimi nina timu ya kushindana na mtu yoyote. Ndio maana sasa hivi ninaenda kwa Al Ahly, umsikii mtu yoyote anaongea utapigwa 5, utapigwa 8, utapigwa ngapi? Na wazee wa kubeti leo odi 7 ya Simba ifuateni jamani. Mimi nishaweka 100,000 hapa, chukua 700,000 yangu na pina relax.
Kwa leo kwa utabiri tunahisi matokeo yatakuwaje?
Simba anashinda, Simba anashinda kabisa. So sitaki suluhu, sitaki nini. Simba anashinda. Kwa sababu Al Ahly ile ya msimu uliopita na Al Ahly ya sasa hivi, naona kama Al Ahly ya sasa hivi mtu anakaziwa na Al Merrikh. Sasa mimi Simba ataniweza namfumua.
Ndio unafumua. Okay, Kapteni, kuna swali moja ambalo kila siku nilikuwa natamani kukuuliza.
Vizuri kabisa. Ndio.
Kama ikitokea matamasha ya Simba Day lakini pia kitu chochote kuhusiana na Simba, wewe ndio unakuwa kwanza kurekodi nyimbo na kuweza kuipublish. Namaanisha watu wengi wanafahamu kuwa wewe ni kama msanii maalum ambaye ikitokea tukio tu unatoa nyimbo special kuhusiana na Simba. Lakini tunaona kwamba Simba kama hajakutendea haki, labda kukuandalia tuzo maalum katika zile tuzo za Mo, labda bwana huyu ndo msanii bora ambaye kwetu sisi ambaye anatoa nyimbo bora za Simba, au labda Mo kukuita mezani nini, kukwambia bwana iko hivi iko hivi, labda kuna kitu chochote ambacho labda kinaendelea chini.
Mimi bwana nafanya vitu vyote hivyo, sisubiri shukrani kutoka kwa mtu yoyote. Nafsi yangu imeridhika na nimefurahi. Simba yangu nimetongea nyimbo imefanya vizuri, watu washabiki wa Simba wana enjoy, inatosha. Mtu aniite kwenye tamasha, asiniite, matamasha yako mengi na matamasha mengine. Mtu asipo, unajua mtu ukishafanya fadhila kwa mtu au kwa kwenye swala kitu, usitegemee kwamba eti utakuta. Mimi Mo ni mshikaji wangu. Sometimes nafanya vitu mimi na Mo hamna mtu anayejua. Mimi Mo nacheza naye sana, mshikaji wangu, tunaongea. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaongea mpira, tunaongea nje ya mpira, lakini Mo mimi ni mshikaji wangu, kwa nafanya kwa sababu mshikaji wangu pia ni mkurugenzi wa Simba. Kwa mshikaji wangu akaniambia tu Tunda hongera kwa hilo, mimi inatosha. Wewe ushakwambia hongera na Mo. Ushawahi?
Okay. Msimu huu ulivyoanza tu, list iliyowekwa pale, bwana fulani atakuwepo, fulani atakuwepo. Nikajiuliza kapteni vipi, mbona hayupo? Ulipiga simu? Baadaye wakasema kwamba bwana tumemuongeza kapteni.
Kwenye sipiga simu, mimi nipige simu, nimpige simu. Namba zangu wanazo. Washabiki, mimi hata kwenye page yangu wanasema Tunda kwa nini hayupo, Tunda kwa nini hayupo? Washabiki wanataka Tunda awepo. Kwa sababu kuna vitu vingine unavifanya hata wewe utumii nguvu kwenye kutaka uwepo. Washabiki wanataka awepo kwa sababu wewe fikiria mtu mshabiki akishashinda pale Simba, wewe unataka Simba ikishinda siku yoyote. Nyimbo ni gani zinazohit katika Simba? Ni ngoma za watu wawili tu. Ngoma yangu na ngoma ya Nasibu. Ndio ngoma ambazo kila unapopita unasikia Tambeni, unasikia ngoma ya Nasibu. Si ndio unajua? Kwa hiyo ni ngoma mbili tu ambazo zinafanya vizuri katika mambo ya Simba. Kwa hiyo katika uwanja pale usipomuita Nasibu niite mie. Ya, yaani lazima hiyo watu enjoy kwa sababu watu wanataka kushashinda, wafurahie ushindi wao, wanafurahiaje? Utamchukua Mama Mbosso aje kuimba hodari.
Okay, kwenye Simba Day ulifanya performance baada ya half time ukaingia, ulipiga show moja kali sana, mashabiki uwanja mzima wakainuka.
Ndio.
Niibie kwanza siri kidogo, ulijipanga vipi? Kwa sababu waliotangulia nao pia walifanya vizuri, lakini wewe ulichukua udhaifu wao ndio maana ukaingia ukafanya performance nzuri, au uzoefu ambao uliutumia?
Yaani kwanza kabisa Katika ile performance siku ile kila mtu alikuwa anakataa kwa half time. Kila mtu alikuwa anakataa kwa half time. Bana mimi siwezi kuimba half time, mimi siwezi kuimba half time. Half time mwingine anasema yani mwingine ana sababu ambazo sio za msingi. Mimi bana half time pale bana, matangazo yatakuwa shakatwa pale. Watu wa majumbani hawanioni. Sijui ni na nini. Kwanza half time timu inaweza kutoa Simba ishafungwa pale kwa mashabiki kwa timu ishafungwa uwezi. Unajua half time unajua mechi alafu unakuta Simba ndo Simba Day hiyo wacheza mechi na watu. Kisha kula mbili Simba. Afu kaimbe. Tamuinua nani pale? Kwa kila mtu ile anahofia ile. Kwa mimi nikasema basi sawa, mimi nitaimba half time. Maana kila mtu akaa, kila mtu hataki. Basi sawa, mimi nitaimba half time. Kwa mimi nilikubali baada ya kuona kwamba na kilichonisaidia kwamba pia Simba ilishinda goli moja mpaka half time. Kwa hiyo nikawa sasa watu wanamhamasa na ngoma langu la tambeni. Sasa mtu anatamba vipi mtu hajafungwa kashashinda? Anatamba. Kwa ndio maana nikifika sehemu siimbi mimi wanaimba watu.
Wanaimba wao.
Siimbi mimi wanaimba watu. Na nawaambia kabisa leo Al Ahly akifa, goma liko YouTube.
Studio. Okay, tuna
Oh, Kapteni, na swali moja. Sasa hivi umekuwa una image ya Simba. Yaani mtu akikuona barabarani anaona ni Simba. Tumepita barabarani umeona mashabiki, yani watu wanapokuwa wanakuulizia bana vipi leo? Leo tunatoka leo leo. Hii inakupa furaha au kuna kitu unahisi kwamba labda kuna watu unawapoteza aidha mashabiki wa Yanga na wa timu zingine?
Okay, ni swali zuri sana. Sana sana sana. Mimi kwa upande wangu nafarijika. Yaani mtu akiona tu na Simba huyu hapa anafarijika. Lakini kitu kingine ni kwamba katika muziki wangu haujanipunguzia sana washabiki. Kwa sababu mshabiki ambaye ananinunia eti kwa sababu mimi Simba yeye Yanga, huyo mshabiki atakuwa mshabiki mandazi. Kwa sababu mshabiki real anajua nini mpira nini music. Anajua tuna challengeana sana. Mimi nafikiri Simba mpaka kuwepo hapa ni mkono wa Yanga umepita sana. Yaani mtu nampitaje mpinzani wangu Yanga? Kwa hiyo mtu wa Simba imefanya maajabu makubwa ili kumkomesha mpinzani wake. Kwa hiyo Simba na Yanga ni watani, wanatakiwa wafanye vitu vikubwa katika hii nchi ili mradi vitu watu wengine timu zingine zione kabisa kama hizi Simba na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo mi naona kabisa mtu ambaye ananichukia mimi kwa sababu ni mshabiki wa Simba, yeye mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Azam pia anichukie, mshabiki wa Lipuli anichukie, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo kwenye mpira tu ndio maana mimi sometimes nakaa na watu wa Yanga, Alikiba mshabiki wa Yanga nakaa naye sometimes tunataniana, kutaniana, urafiki unaendelea kama kawaida na muziki unaendelea kama kawaida. Maisha ya muziki na maisha kwenye mpira ni vitu viwili tofauti.
Sawa, wewe unafanya muziki na muziki ambao unafanya ni kwa ajili ya jamii. Let's say kwa mfano leo Yanga wana tukio lao, wanataka uende ukashereheshe au ukaburudishe kwenye event yao. Uko tayari kwa ajili ya kwenda kusherehesha na kuburudisha?
Jamaa swali yako. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa sherehe ya Yanga. Labda niende kama mgeni rasmi nitulie pembeni niangalie
Unatakiwa uende kupiga, unawekewa mzigo na GSM.
Au unaenda kusherehesha, kuburudisha, kuimba stari gharama, mangoma yako yale ngongingo.
mazingira.
Wanataka ukaburudishe.
Unajua Simba na Yanga wana vita vya rangi wanazidi. Kwa sababu wanza wakalipa kama Mr. Gharama, nikafika pale kama hapana basi jezi kidogo hii ili ufaane na wenzako. Kwa hiyo bwana, point kubwa kama Yanga kama msifikirie katika sherehe hizi.
Kwa mzigo upite pembeni.
GSM ndo kaweka mzigo umepita pembeni au?
Mzigo upite pembeni.
Mbona unasikia mambo? Nachungulia huko na nachukulia huko. Yaani mzigo unatoka huko na unapitia mlango wa pili na kuchukua kwa moyo. Abia baba, unaona jamaa shawishi.
Kwa mzigo unaokataa GSM bwana, mimi sitaki Harris.
Alafu nachungua huko mbona baba unaona nimekata milioni 10. Tunafanyaje? Basi mwanangu hizo.
Kwa sababu tunaamini kwamba kuna mashabiki wa Yanga ambao wanapenda mziki wa Tunda Man kama vile Stari Gharama, si magoma gani. Sasa siku hiyo wanataka kujiburudisha, kufurahi, wanataka watumbuize bwana kapteni.
Sio pige magoma tu.
Unataka waone show yako, performance yako pale.
Jamani Yanga tukutana sehemu zingine kama mpaka sehemu za Yanga tu.
Watu wanataka kuone bwana.
Ziko nyingi. Kuna show zingine na fiesta huko. Kuna show muziki mnene huko utakutana nao huko.
Kwa unakataa dau.
Lakini kwenye shughuli ya Yanga haiwezekani.
Yanga sasa nitaja kupiga goma la Simba nipigwe bure. Maana Maana kuna washabiki wengine wa Yanga wengine kimoyomoyo wakienda chooni Simba. Kwa hiyo kama la Simba tupigie. Ukaona wewe bora karibu shughuli.
Mm.
Fresh.
Haina noma mwanangu. Mimi nitakutafuta Mei 5, Mei 8. Kuna dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Mchezo wa kwanza tunakumbuka ulikuwa 1-1. Goli la Michael Sarpong pamoja na Onyango Ochieng.
Sasa hivi sasa naona naeka gari hizi.
Gari 3.
Gari tatu.
Mwanzo gari moja.
Mm.
Sasa hivi naeka gari hizi.
Yaani zote papa papa zinachomwa.
Choma moto. Maana sasa hivi yani naona kabisa kama jala 7 kala 8.
Zinabadilikaga dabi.
Ah, wewe Simba ile imetikaga. Al Ahly kafa.
Eh. Eh.
Nikimfunga nani hapa? Al Ahly leo.
Eh.
Yanga naeka gari 3.
Bwana tutakutafuta.
Yangu ya mke wangu na nyingine ya biashara zote nazitia kwenye moto. Afa mama hapa nishaziweka zote.